Kunabakia vidonda, nywele zinanyonyoka, anapokaa akiamka anaacha harufu na manyama, mpaka akawa anatoa harufu maskini, mpaka watu wa mji wakasema, mkitaka muambukizwe maradhi aliyokuwa naye Ayubu, basi mwacheni aishi hapa hapa senta, lakini kama hamtaki mtoeni mkamjengee kibanda huko jalalani, kwa sababu jalalani dampo kuna harufu, huko ndo sehemu zake. Basi unavyoona nabii wa Allah akabebwa akaenda kutupiwa jalalani pale. Huu ni mtihani mwingine wa kutengwa huu. Unajua mtu anaweza akatengwa katika jamii kutokamana na vituko vyake na wala hata hajali, lakini mtu mwenye akili timamu, wananikwepa, wananitenga tena kwa ajili ya maradhi, hii inauma na maumivu. Mtizame Sayyidina Rabia, Murara, Hilali kina Hilali na Kaabu bin Malik, Murara na Hilali al-Amiri na Kaabu bin Malik katika Ghazwat Tabuk. Hawa walipata mtihani tu wa kutengwa. Kaabu bin Malik anasema wallahi hatta tanakartu li al-ard bima rahubat, mpaka nilisema hii nchi ya Madina sio ile ninayoijua mimi, kwa sababu nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallama ametoka na mimi wahia usra, nilifanya uzito sikwenda kujoin pamoja na kundi la Waislamu. Basi siku hizo nikasema Mtume akija nitamdanganya danganya kidogo atanielewa. Nikasikia Mtume fahuwa fil masjid, amekaa msikitini na askari wake. Nikaenda, nilipofika nikamwambia asalamu alaika ya Rasulallah, amani iwe juu yako ya Rasulallah. Anasema fatabassama tabassuma almudghab, Mtume akatoa tabasamu la mtu mwenye hasira sana, akanaambia ya Ka'b bin Malik ta'al ma khallafak, sogea hapa. Fajitu amshi, nikawa naenda natetemeka, kwa sababu nilikuwa najua tu tutagombana. Sasa nilivyomuona Mtume alivyoondoka, wastainu li ahli, nilitaka msaada juu ya waifu na watoto wangu wanipe rai ya uongo ili akija Mtume nimdanganye kidogo. Wakanambia akija mwambie uliumwa, kwa sababu nilikuwa najua tu hatopenda nikimwambia sijaenda vitani. Kwa hiyo nikamwambia haya zauja, hebu niambie nisemeje akija mdanganye hivi, nawe mwanangu wa mwisho. Anasema nilivyosikia kaingia msikitini, zaha anni albatil, ule uongo wote nilohifadhi nikasahau ile hofu, nikasema hapa hakuna cha kuniokoa. Fa ajma'tu bisidq, nikasema hapa ni kusema ukweli tu. Kabla sijafika, fajaa almukhallafuna bid'an wa thamanina rajula, wakaja wanafiki kama watu 83 na ziada, wakamwanza kumwambia Mtume, ya Rasulallah, inna buyutana aura, nyumba zetu zilikuwa uchi, yani nyumbani kwetu kulikuwa hakuna mtu wa kumwacha. Mtume sema inshallah, inshallah, inshallah. Ya Rasulallah, inna amwalana wa auladana shaghalana fastaghfir lana, mimi mashamba na watoto na kazi nilibanwa, niombe istighfari kwa Mwenyezi Mungu. Tunasema bas bas bas, inshallah inshallah. Hawa ni wanafiki, Mtume aliwaachia mambo yao na Mungu anawajua. Sasa mimi nilivyofika akanambia kwa nini hukuja? Nikamwambia ya Rasulullah, in haddathtuka alyawma hadithan kadhiban tardha alayya, nikiamua kukudanganya wewe utaridhika sana. Faqad utitu jadalan, mimi ni mshairi, mimi ni msanii, najua ile mikwato nikikuchanganya utaamini, najua kuzungumza. La yushikanna Allah sayuskhitan, lakini Mwenyezi Mungu hatoniacha salama kukuridhisha wewe uongo. Wa in haddathtuka alyawma hadithan sidqan, kama nitakwambia maneno ya sawa, ukweli ni huu, tajidu alayya, utaniridhia, urafiki utaendelea, lakini Mwenyezi Mungu naye atanirehemu. Ma kuntu bi'udhr, nafsi ilinichukua, sikuwa na udhur, lakini ulivyoondoka Sikuwa na raha, sikuwa na amani, nilikosa usingizi mpaka nikasema ya riti ningekufuata. Hayo ndo maneno yangu, naomba hukumu yangu. Mtume akageukia masahaba akaambia, jamani, amma hadha faqad sadaqa, jamani, Kabu kaongea kweli, lakini lawama kubwa, kosa kubwa, kwa nini hujaja kujiunga na jeshi? Kum hatta yaqdi Allahu fik, stand up, go out. Naam ya Rasulullah, ondoka. Ya Rasulullah, ondoka. Mimi au mwingine anajitizama Kaab. Kum hatta yaqdi Allahu fik wala nukallimuk. Jambo baya, nenda, hatuongei na wewe tena mpaka Mungu atuambie tuongee na wewe, sawa eh? Asema la haula wala quwwata illa billah. Watu wote wakakatazwa marufuku kuongea na Kaabu bin Malik. Akatoka analia, siamini, kanifukuza, nimeambiwa niondoke, watu wametoka bwana, tayari washambadilikia. Wakaja watu katika Banu Salima, fuko langu, wakamwambia wallahi kama adhnabta dhanban qabla hadha, hujai kutenda dhambi kama hii wewe, umefanya jambo kubwa sana, lakini laqad ajasta, hivi wewe umeshindwa kuleta udhur, kuitetea nafsi yako kama vile walivyojitetea wale wanafiki. Faqad kana yakfika istighfar Rasulullah, ile istighfari ya mtume kuwaombea wanafiki, na wewe ungeingia humo humo. Wallahi ma zala yuannibunani, hawajaacha kunishawishi mpaka nikataka kurudi kwenda kuidanganyia nafsi yangu. Hapa hapa hapa. Hal laqiya ma'iya ahadun, je, kuna mtu yoyote amepatwa na mtihani kama huu? Ambia laqiya ma'aka rajulan, wako wazee wawili wamepatwa na balaa hili. Wakila huma, na wenyewe wameambiwa kama ulivyoambiwa wewe. Akasema man huma, hemu nitajieni. Akatajiwa mzee Hilal na Rabia. Asema nilivyotajiwa annahuma uswa shahida albadri, hao bwana nilivyotajiwa ni watu wakubwa, ni watu wa kuigwa, na tena heshima yao wanaingia katika wale 300 na kidogo waliopigana vita vya Badr, majina yao yako mbinguni. Nikasema la haula. Basi nikawa napita sokoni, la yukallimuni ahad, hata mtu mmoja kuniambia za asubuhi hakuna, metengwa hapo. Wenzangu walikuwa wazee sana, sakana fi buyutihima yabkian, walikaa majumbani mwao wanalia tu. Mimi nilikuwa ajladahum, ni kijana mwenye nguvu kati yao. Kwa hiyo nikawa naenda kuishuhudia jamaa. Nikifika namsalimia Mtume, assalamu alaika ya Rasulallah. Kimya, haniitikii Mtume. Basi namsalimia, afu natizama midomo yake, afu nasema hal taharriki shafataihi biraddi alayya salamu amla, japo midomo imetingishika kunijibu salamu yangu, kimya. Mpaka sasa sikubali, kanitenga kweli? Mtume ni mlaini. Nasogea karibu naye nasali, nikimwona nasali hapa na mimi nafika, bismillahirrahmanirrahim. Alafu usarikuhu nadhar, namtizama kwa kuibia sarq, namuibia hivi, tukutane tu macho. Faidha huwa a'radha alayya, akikutana macho na mimi anageuza uso huko, ngaza mtume yuko serious, kakasirika, hataki hata kunitizama. Rafiki yangu mmoja Abu Katada nyumbani kwake anashughulika na kilimo cha shamba, nikapanda ukuta wake nimsalimie, nimwambie, make tumeshibana, nimwambie hebu niambie huko naambiwaje huko mimi, kikao kinazungumziaje sisi. Nilivyoenda nyumbani kwa swaibu yangu huyu wa siku nyingi tumeshibana, nikamwona shughuli zake, niko kwake, ambia salamu alaikum ya habibi Aba Katada. Nikasikia kimya, nikasema hajasikia, acha niongeze sauti, asalamu alaikum, kimya. Ya akhi, salamu alaikum, kimya. Wallahi ma radda alayya salam, hajanijibu salamu. Nikamwambia afala tadri anni uhibbu Allaha wa rasula, hivi kwani wewe hujui mimi nampenda Mwenyezi Mungu na mtume? Ni mtihani umetukuta, hujui hilo kwamba mimi sio mnafiki? Hajanijibu, akakasirika, akaondoka, akasema tu neno moja na hajanijibu, akasema Allahu wa rasuluhu a'lam.
Kwamba tushatengwa mimi. Famadha 40 laila, mpaka zikafika siku 40 ila 50, kuelekea siku 50, ishtanaba, watu wamejiepusha na sisi. Mimi nikawa na huzuni kubwa. Ilivyofika siku ya 40 akaja farisa, mpanda farasi. Alivyokuja mpanda farasi nikasema hapa kuna ujumbe. Alipofika kwangu hakuna hata salamu. Akanaambia, Ka'b bin Malik, rabbaik, i'tazil imra'atak, i'tazil imra'atak, jitenge na mkeo. Hata sijafahamu vizuri, nikauliza utalliquha au madha afal, nimpe talaka kabisa au nifanyeje? Tena akaniambia si kwa usahali, la taqrabaha, alokuambia umwache nani? Hakuna kugusana naye. Ikawa balaa inazidi, hata yule anayeniliwaza kidogo nimeambiwa nijitenge naye. La haula wala quwwata. Na wale wenzangu wawili wakaenda kuambiwa hivyo hivyo wajitenge na wake zao. Mkewe Hilali al-Amiri akaenda kwa Mtume asema, ya Rasula, inna Hilal shaykhun kabir, huyu Hilali ni mzee sana, kikongwe huyu mzee, nikimwacha hana kumhudumia afa huyu, hata kikombe cha uji hawezi kujipikia. Nipe ruhusa Mtume nimhudumie. Mtume ambia sawa, bal la taqrabaha, usisogee naye kufanya starehe yoyote naye. Akasema yeye mwenyewe ni kikongwe, hata hayo mambo hayawezekani tena. Akapewa ruhusa. Dada zangu wakanifuata mimi Ka'b bin Malik, wasema angalia, mke wa Hilali kaombewa na Mtume kakubali, basi na wewe nenda mke wako ukamwombea, atakubaliwa, mtaendelea kukaa. Akasema usijaribu, wale wazee, mimi kijana, ufikiri nitaambiwa nini hapa kwenyewe? Hata huyo mjumbe hajanipa hata salamu, sitaki kuyachokoza. Mke wangu, chukua virago, nenda kwenu, nenda kwenu. Mwanamke wake anaondoka, ambia hata wewe sitaki kuzungumza sana na wewe, yalla. Akawa analala peke yake, tafikiri hajaoa. Ka'b bin Malik. Huu ni mtihani wa kutengwa. Siku tutakuja kuelezea kisa yake Ka'b bin Malik. Mpaka siku ya 50 alfajiri ndo alikuja mtu nyumbani akasema, Ka'b bin Malik abshir, ewe Ka'b furahi. Asema fakharatu sajidan shakiran lillah, niliporomoka kusujudu kumshukuru Mwenyezi Mungu, nikajua faqad taba Allahu alaina, Mwenyezi Mungu ametukubalia. Kule katika sura Tauba, wa ala thalathati alladhi khulifu, wametajwa katika suratu At-Tauba watu hawa. Alitengwa, alipata shida. Sasa leo you can imagine Nabii Allah Ayub anatengwa kwa maradhi yake, anaenda kujengewa kibanda jalalani, watu wanakotupa takataka. Ufikiri alikuwa akihisi nini katika nafsi yake?